Aqul, narudia swali, mata nasrullah, lini itawajia Waislamu nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, haya yanayotokea sasa aliyabashiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia alitubainishia udhaifu wa kutokea haya. Sisi tumekosa sifa za kunusuriwa. Ukihoji tatizo, nitakwambia kwamba tatizo la kwanza ni sisi wenyewe. Nusra haitokuja kwetu Waislamu mpaka tuwe Waislamu wa kweli. Nusra ya Allah inawashukia wale wenye kumnusuru Allah, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah atamnusuru tu yule mwenye kumnusuru. Allah ana nguvu, ana izza subhanahu wa ta'ala. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah atawanusuruni, kwa maana mkinusuru dini yake kwa kuisimamia na kuifuata. Sasa tatizo lililojitokeza katika jamii zetu za leo, na haya ni mambo yameelezewa na Mtume alayhi salatu wasalam, na hatuwezi kufanikiwa mpaka tubadilike, ni kwamba sisi tumeiacha dini yetu kwa kiasi kikubwa. Hatuna viwango vya kunusuriwa. Dini nyepesi mno. Umekuwa Uislamu wa bla bla, wa ujanja ujanja, ndio dini zetu. Mguu ndani mguu nje, hatujaingia wazima wazima katika dini. Sisi na familia zetu na jamii zetu tuna utata mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tujiashirie vidole wenyewe. Kweli tumekuwa tayari kiasi ambacho twaweza kulilia nusra huu Uislamu kwa yale ambayo tunayaweza twayafanya. Tutoe kipimo kizuri, tupime kiuadilifu Waislamu walivyo na wanaoyafanya, alafu tutoe jawabu sahihi. Twasema ni mpaka tubadilike, kwani haya ameshayazungumza Mtume alayhi salatu wassalam, na tatizo hili akalitolea dawa yake. Nitawasomea hadithi mbili, huwa mimi ninapenda kuzisoma na walinganizi wengine wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu ni hadithi ambazo zinatoa mwelekeo kwamba Waislamu waelekee wapi, tatizo liko wapi, na baada ya kujua tatizo dawa yake nini. Hadithi ya kwanza nitakayosoma ni hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, maula Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyekuwa mtumwa wa Mtume alayhi salatu wasalam, na mtume akamwacha huru. Hadithi kaitaja al-Imam Abu Daud na wengineo. Mtume asema, tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha qalu aw min qillatin nahnu yawma'idhin ya rasul Allah qala bal antum yawma'idhin kathir walakinakum ghutha'un ka ghuthaa'i as-sayl wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahn qila wama al-wahnu ya rasul Allah qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Mtume alayhi salamu asema, yataitana kwa ajili yenu nyinyi mataifa ya kikafiri na kishirikina yataitana kwa ajili yenu nyinyi kuwajadili, kuwatathmini namna gani wawahujumu, kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama wanavyoitana walaji katika sahani ya chakula, namna wenye kula wanavyolizingira sinia na wanavyolishambulia kwa mikono yao, ndivyo mataifa ya kufuru yatakavyoitana kwa ajili ya kuwashambulia Waislamu. Jambo hili wakati alizungumza Mtume alayhi salam liliwashangaza masahaba, kwa sababu ndio wakati Uislamu una nguvu. Qalu aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, wakasema hivi ni kwa sababu ya uchache wetu wakati huo, tutakuwa wachache sana kiasi ambacho maadui hawa watuchezee hivyo. Qala bal antum yawmaidhin kathir, tumemwambia bali nyinyi wakati huo mtakuwa wengi, hamna uchache, wengi sana. Walakinakum ghutha'un, lakini nyinyi ni takataka, hamna uzito. Ka ghuthai sayl, kama takataka zenye kubebwa na maji ya mafuriko. Yakipita maji mengi, waona juu yake kuna taka pale, kuna makopo, kuna majani, Pana nailoni pale, yanapelekwa na maji namna hiyo. Hayana uzito wowote wala hayana khiari. Huu ni mfano anaotoa Mtume wa sallam, Waislamu watakuwa ni takataka kwenye mbele ya makafiri, watakuwa wanapelekwa, hawana khiari, huwezi kusema siendi. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, na Allah ataondosha kutoka kwenye vifua vya adui yenu ule uoga. Asili ilikuwa makafiri wakiwaogopa Waislamu kwa sababu ya Uislamu, uoga ule utawaondoka, watakuwa wajasiri katika kutuhujumu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, na Allah atateremsha katika nyoyo zenu wahn. Neno hili likawa ni mustalah, ni msamiati mgumu kidogo. Masahaba wakauliza nini hiyo wahn? Mtume akasema hubbu dunia, ni kupenda dunia, wa karahiyatul maut, na kuchukia kufa. Mapenzi ya dunia kwa Waislamu mbele. Mbio zetu ni kwa ajili ya kuboresha dunia yetu kwa maslahi yetu sisi wenyewe na kwa maslahi ya watoto wetu na familia zetu. Wala hakuna mtu anayetoka asubuhi nyumbani kwake akaufikiria Uislamu. Kazi yako uliyokuwa nayo, elimu yako, mali yako na ushawishi wako unautumia kwa maslahi yako na familia yako. Wachache mno ambao wanaufikiria Uislamu. Una udhaifu gani na mimi nina uwezo gani wa kusaidia? Hatuko hivyo. Twapenda dunia, alafu tumekuwa na ile sifa ya makafiri, tuogopa kufa. Mtu mwenye asiyejiandaa na akhira, muoga wa kufa, huwa anaimarisha dunia, kwa sababu anachokiona kwamba kama atakuwa hapa milele hatakufa yeye. Tutachukua sifa hii. Swali langu la msingi, haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, hivi kweli bado hayana uhalisia? Hivi hawa makafiri bado itabakia tunasema kwamba watakuja kuitana? Ni hivyo, watakuja kuitana au wameshaitana, wameshapanga na hivi sasa wanatekeleza? Jawabu ni lipi? Sasa hivi wameitana na washapanga, hivi sasa ni utekelezaji. Wako pamoja katika kuhujumu Uislamu na wameunda munadhamat, vikundi mbalimbali, wakakupa majina mbalimbali, vikundi vya kutiana nguvu kwa lengo la kuhujumu Waislamu. Hii ni hadithi ya kwanza, yazungumzia uhalisia dhaifu Waislamu wataposhambuliwa kwa sababu ya kupenda kwao dunia yao na kuichukia akhira, kwa maana kufa. Hadithi ya pili nitakayoisoma alafu nichambue kwa ufupi hapa napokusudia ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, pia kaitaja Imam Abu Daud, hadithi sahihi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Mtume asema mtakapoanza kufanyiana biashara za hadaa na za kuzidishiana, biashara za kiribariba na udanganyifu, ikawa hamko sawasawa katika machumo yenu, mmekuwa Waislamu watapeli, waongo, wababaishaji katika biashara zenu, hamna ukweli. Waislamu wengi jamii yetu huwaita Waswahili. Mtu akwambia mimi sitaki hadi za Kiswahili, nataka hadi za Kizungu. Kwa maana ni watu waongo waongo tu, watapeli watapeli, dakika 5 wamekuacha. Mkianza kufanyiana biashara za dhulma, wa akhadhtum adhnab al-baqari, na mkachukua mikia ya ng'ombe, kwa maana mkajishughulisha na mambo yenu ya vilimo na ufugaji, waradhitum bizar'i, na mkarizika na mashamba yenu, kwa maana watu wakashughulika na biashara zao, wengine wakashughulika na mifugo yao, wengine wakulima na mashamba yao, ikawa hiyo ndiyo kazi yetu, kila mtu anahangaika na kazi yake. Wataraktumul jihada, na mkaacha kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkausahau Uislamu na kuupambania, malipo yake sallatallahu alaykum dhulla, Allah atawasalitini na udhalili, atawachapa udhalili. Udhalili huo utawaganda, mtatembea nao kila mahali. La yanzi'uhu ankum, Allah hatauondosha kwenu nyinyi, hata tarji'u ila dinikum, Mpaka murejee dini yenu, mrudi katika Uislamu.